Eyo Gwantagwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigaveri everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Yeah, leo nipo mtaani nikiwa na mashabiki wa Diamond Platnumz Simba, lakini pia kuna mashabiki na wa Konde Boy. Kuna vitu vingi ambavyo watavizungumza kutokea kwa wasanii hawa, ikiwa kwa Diamond Platnumz, Konde Boy, kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya. Anza na Boy, inakuwaje mzee?
Eh bwana, hapa safi kabisa.
Kama kawaida.
Yap.
Eh bwana, hapa tunadili upande gani bwana? Kwa Diamond Platnumz, Konde Boy, Simba.
Team Simba babu.
Diamond Platnumz.
Team Mafanikio.
Yeah. Unaweza ukakiongelea hichi kitu cha Diamond Platnumz, anaonekana kuwa ni mwanamuziki ambaye ana mafanikio sana kwa zidi wanamuziki wengi sana Tanzania ama East Africa. Diamond Platnumz, unaweza ukamzungumziaje huyu mwanamuziki kwa sasa hivi?
Kwanza unapomwongelea Simba kama Simba au Diamond Platnumz, kwanza unamuongelea ni mtu kwanza mpambanaji. Ni hustler ambaye yani si wenyewe tunajifunza vingi kupitia yeye na tunatamani mafanikio yake. Ya, kwa hiyo unapomzungumzia yeye ni mtu ambaye huwezi kumzungumzia kirahisi rahisi tu. Tunaangalia njia alizopita yeye. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba sisi kama vijana kuna kitu ambacho tunajifunza kupitia yeye. Na siku zote ukiishi maisha fulani ambayo anapitia mnyama kama Simba, basi na wewe mwenyewe kuna kitu utajiongeza kwenye kichwa kwamba natakiwa nipite njia hizi nitoboe. Yeah.
Watu wanaongelea Diamond Platnumz kama mtu fulani hivi binafsi, wapo baadhi ya watu ambao wanaona kitu kama hicho. Hususan kwenye swala inapokuja la matangazo. Watu wengi wanaongea kama matangazo mengi sana sasa hivi, dili nyingi sana huwa anazipata Diamond Platnumz tofauti na wasanii wengine.
Mi kwa mtazamo wangu naona dili kumfuata Diamond ni kwamba dili zenyewe zinaona kwamba ni mazingira sahihi ya kwenda kwa Diamond na ndo mazingira ambayo wanaona zitalipa zaidi. Ya, kwa sababu unapomuongelea mtu kama Diamond, huwezi kusema kwamba kwa nini Diamond anapata nini? Anapata deals alafu kwa nini Mbosso apate deals? Sielewa. Kwa hiyo ni vitu vya kujiongeza tu kwamba hata zile kampuni ambazo zinaenda kumfuata Diamond, ina maana zinaona kuna kitu ambacho kitajilipa kwa nani? Kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni issue kama hiyo.
Sasa mbona Harmonize kipindi yuko Wasafi dili zilikuwa haziji kwa upande wa Harmonize, lakini tangu atoke WCB tumeona michongo inakuwa inakuja zaidi kwa upande wake. Tumeona juzi kapata dili la kuwa balozi wa benki ya CRDB Bank, lakini pia ni balozi wa Sayona Twist.
Mimi bado ninapingana na hilo. Ya, siwezi kubaliana na hilo. Kwa sababu unaangalia mazingira kama sawa tunaongelea kama Harmonize baada ya kutoka kuna vitu fulani vinaanza kuonekana havikuwepo mwanzo. Sawa, inategemea labda inaonekana kwamba management anazo ambayo amekwenda kuipata Harmonize kuna kwa kiasi fulani imemboost, imemtoa kule alipotoka, imemuongezea kitu fulani. Ya, kwa hiyo ni mazingira ambayo tunaweza tukayaongelea kiuhalisia kwamba unaweza ukasema ni ubinafsi, lakini kwa mimi napingana nao kwa sababu gani? Kwa sababu tunaangalia mazingira ambayo yupo nani aliyekuwepo Diamond, si ndio? Kwamba deals nyingi zinaenda kumfikia yeye, kwa nini zisimfikie kwa mtu kama Rayvanny? Kwa nini zisimfikie mtu kama nani? Mbosso? Nafikiri pia ni level ambazo msanii pia anafika. Kuna level akifika basi vitu kama hivyo vinakuja vyenyewe.
Watu wanasema kwamba katika wasanii ambao wana uadui na watu wengi sana ni Diamond. Lakini watu wengine wanasema kuwa Diamond maadui wake wakubwa sana ni wanamuziki wenzie. Wewe kwa upande wake kama shabiki wa Diamond Platnumz Simba, unaweza ukaizungumziaje?
Siku zote kuna mafanikio. Mafanikio siku zote kuna kuwa na chuki ndani yake, kuna kuwa na baraka ndani yake. Kwa hiyo siku zote mtu anapofanikiwa, wapo ambao watakupenda kwa ajili ya mafanikio yako na wapo ambao watakuchukia kwa ajili ya mafanikio yako. Kwa hiyo siku zote unapofanikiwa utaongeza nani, utaongeza marafiki, pia utaongeza maadui. Yeah.
Unakubaliana na hili swala kwamba Diamond maadui wake ni wasanii wenzie?
Ni kweli kabisa. Sisi tunaona mazingira, kuna wasanii siwezi kuwatamka, lakini unaona kabisa kuna chuki ya dhahiri kabisa. Kila siku anaposti mitandaoni anamponda. Umeelewa? Kwa hiyo ni chuki ambayo inaonekana kabisa kidhahiri kwamba huyu msanii fulani anamchukia mtu fulani. Lakini ukiangalia kwamba msanii huyo huyo naye alipita katika level hizo, lakini alishindwa kufanyaje? Alishindwa kufanikisha deals zikaonekana nyingi, alishindwa kufanikisha mafanikio yakaonekana kama Diamond Platnumz. Umeelewa? Kwa hiyo ni chuki zaidi ambazo zinaonekana. Yeah.
Swala hili la mziki wa Bongo Flava sasa hivi inaonekana kama ni swala ambao Diamond ndo mtu ambaye ameukumbatia zaidi, yani mtu ambaye anaonekana afanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe unaweza ukaizungumziaje hili?
Hilo huwezi kupinga. Huwezi kupinga kwa sababu tunaangalia mafanikio ya Diamond Platnumz. Ni miaka mingi sana tulikuwa tunatamani kupata msanii kama huyo. Walikuwepo kina Marehemu Dando ambao kidogo alianza kusogea, lakini Mungu akamchukua, si ndio? Lakini sasa tunaona walipita kina Mr Nice, walisogea sogea, walijaribu kupush muziki, lakini kafika kipindi muda wao ukafanyaje? Ukapita. Lakini Diamond inaonekana kabisa kwamba bado ana hasira na mafanikio. Yaani hapa alipo ndio kwanza moto unaanza. Yaani huko tunapoelekea huko basi tutombe uhai.
Kwa mwanamuziki kama Alikiba unamzungumziaje, ikiwa yeye ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanashindanishwa sana na Diamond Platnumz?
Ah, huyo bwana mimi nampenda lakini anawaangusha mashabiki wake. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatamani kwamba ile timu Kiba ndio sisi tunaenda nayo hivi speed. Lakini sasa hivi nashangaa tunachoona na Konde Boy tu. Ah, mashabiki wa Kiba wote wamekimbilia kwa Konde Boy.
Kwa mashabiki wa Alikiba wamekimbilia kwa Konde Boy.
Wapo hapa.
Lakini mbona kuna baadhi ya mashabiki wa Alikiba ambao huwa mara nyingi wanakuwa wanamuongelea vibaya Harmonize kutokana na jina lile la Tembo. Mashabiki wa Alikiba walikuwa kama wanamjaji Harmonize kwamba ameiba jina ambalo alikuwa akitumia na msanii wao. Wewe unasemaje kwamba mashabiki wa Alikiba wanamsupport Harmonize, na ikiwa hawa mashabiki wa Alikiba wanamshutumu vibaya Harmonize kuchukua jina la Tembo ambalo anaitumia sasa hivi na jina ambalo limempa dili la kupata ubalozi wa benki ya CRDB?
Yaani kwanza kitu ambacho ni kuaminishe leo. Nature ya kwanza ya tabia ya watu wa timu Kiba ni wanafiki. Dogo huyu hapa. Njoo dogo, njoo. Njoo dogo, msogeze hapa nimuone. Umeona dogo? Ni moja wanafiki. Yaani kama udogo si timu Kiba huyu. Umeona? Lakini sasa hivi ni kama kama mazima. Juzi kacheza dodo kidogo lakini karudi kwa Konde Boy. Simeelewa? Na sio yeye hapo hapo kama wawili watatu wengine wameondoka sasa hivi. Ni timu Kiba. Kwa hiyo ni wanafiki ambao yani wanajidhihirisha kabisa kwamba hawa madogo ni wanafiki.
Kwa mashabiki wa Kiba ni wanafiki.
Wanafiki sana. Kwa hiyo wataponda, utashangaa kwenye mtandao kwa wanaponda kidogo kidogo. Kesho hao hapo hapo kwa Konde Boy. Kwa hiyo ni nature yao tu, hatuwezi kuwalaumu.
Yeah. Bwana fresh, lakini tuone dili na bro kwanza. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Ni moja kati ya watu ambao nadhani mnaofuatilia vizuri game ya muziki wa Bongo Flava vile ambavyo inakwenda.
Na
Hapa tunasimama timu gani kati ya wanamuziki hawa watatu, Konde Boy na Diamond Platnumz?
Simba mnyama
Simba mnyama, Diamond.
Diamond Platnumz.
Bwana tunazungumziaje?
Kama kijana naona jinsi anavyokwenda na ni mfano kama udogo umemwambia, umemuuliza masuala ya mafanikio. Tunapenda wanamuziki wote wafanikiwe. Unaona, kwa sababu tunaona hata Nigeria ushindani jinsi ulivyo, muziki wao unavyokuwa, unaona Diamond awe juu, Harmonize awe juu, Alikiba awe juu, unaona? Sio Diamond awe juu alafu uone kwamba Alikiba awe chini. Washindane wote kwa mafanikio. Lakini shida ambayo naiona mimi kwanza, shida ambayo naiona kwamba wengi yani akitoa mtu nyimbo anamshindanisha na Diamond. Yaani nafikia tu wadogo wa Slay ambaye anazaliwa tunamuona anashindanishwa na Diamond. Mwingine akitoa nyimbo ikiwa mzuri anashindanishwa na Diamond, unaona eh? Sasa hao wenyewe ndio wanamweka Diamond juu. Hilo kwanza. Unaona eh? Hilo la kwanza. Lakini masuala ukija kwenye masuala ya mahusiano, mimi sipendi sana hizo tabia zake. Napenda tu atulie kama baba, awe na familia yake, unaona eh? Hivyo tena. Lakini kwenye muziki wake na maendeleo yake ni mafanikio mazuri. Ni mafanikio.
Mmoja kati ya mahusiano ambayo yamevunjika hivi karibuni ni mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha. Lakini mahusiano gani ya Diamond Platnumz Simba ambayo wewe alikuvutia zaidi ukaona da Diamond yuko sehemu sahihi hapa?
Ukimwangalia Diamond ni kama mtu ambaye anatumia fursa. Wakati anaanza mwanzo wake ya nyimbo zake, tulianza ghafla kumuona yuko na Wema. Na ni moja ya mabinti ambaye mwenyewe anazungumzia kwamba anawashukuru sana kwamba walimtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Baadaye tukamwona yuko na Zari. Na ukiangalia kwa sisi watu wa nje tuliona kama mafanikio yake makubwa yalianza kuonekana pale akiwa na Zari. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana kwamba hawatumii wanawake kama ni sehemu tu ya starehe. Anaangalia mwanamke kama ni sehemu kwamba huyu ananipa fursa kiasi gani. Kwa sababu kila aina mwanamke ambaye anakuwa naye kuna mafanikio fulani ambayo tunayaona. Unaona? Kwa hiyo ukiniuliza kwamba labda mwanamke gani angekuwa sahihi, Kwangu mimi ningesema labda arudi kwa watoto wake Zari. Unaona akae naye wajenge, wazungumze, ikiwezekana afunge ndoa. Unaona kwa sababu huyu wa sasa hivi imekuwa kama kimya. Yaani Diamond mwenyewe yuko kimya na yule Tanasha naye yuko kimya, hatujui tatizo liko wapi. Labda nao wameamua kukaa kimya, labda wakimaliza tofauti zao, labda kunaweza kuja kutokea kitu kingine. Unaona, ila kama mimi ningesema labda awe nani awe naye, ningesema labda akae na Zari kwa sababu ni mtu ambaye ndio tumemjua sana kuliko wanawake wengine. Unaona, yeye ndio tumemjua sana na tumemjua sana. Tifa amepata umaarufu hivyo yani.
Lakini inasadikika kama ambavyo unasema kwamba Diamond kweli na Zari kama wanataka kurudiana fulani, kuna kaupendo fulani ambako kama kanarudi rudi hivi.
Kwa maslahi ya watoto. Na pale ndio tumepata watoto wengi kuliko kwingine. Kwa hiyo pale kuna wawili au wengine ndio tukawakusanya tukaja kuwaleta pale wakawa wanne. Unaona akamlea mama mmoja. Unaona kuliko au mwenye mmoja akawaletea watoto wawili. Inawezekana, lakini ni vizuri zaidi huyu ambaye ana wawili basi tumuongezee na wawili wengine, kwa sababu ashakuwa na experience ya malezi. Na hata huko nyuma kwenye mahusiano yake ana familia. Kwa hiyo hivyo tena.
Moja kati ya wanamuziki ambao mara nyingi sana huwa wana ile nani ya kuibua vipaji vidogo. Tumeona juzi amemuibua mwanamuziki kama Zuchu na sasa hivi anatambulika Afrika nzima. Kwa Diamond kuna mwanamuziki ambaye mchanga amemtambulisha anaitwa Zuchu na anafanya vizuri pia. Unaweza ukazungumziaje kitu hichi ambacho anakifanya Diamond Platnumz?
Ni hatua mzuri. Ni hatua mzuri. Yani ukimwangalia Diamond jinsi alivyo ni mtu ambaye samani unaweza kumzungumzia labda Alikiba, labda mwanamuziki mwingine. Ukimwangalia Diamond ni mtu ambaye kwa namna jinsi alivyokuwa, namna jinsi maisha aliyoyapitia, kwanza sio mbinafsi. Unaona? Yaani hapendi mtu mwingine asipate. Na ukiangalia watu wote ambao wamepita mikononi mwake, mafanikio yao yanaonekana. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia ni mtu hivyo, yani anapenda watu kuwainua. Kwa hiyo kila mtu ambaye anapitia baada ya WCB anaweza akakaa akiwa na subira, anaweza akawa na mafanikio. Unaona? Hilo kuwa na haraka maisha, ukasikiliza maneno ya pembeni, hivyo hiyo hivyo ndio maisha kwanza ya Tanzania. Mfano kama udogo, huyu udogo ni kijana wangu, duka langu hilo hapo. Unaona? Unaona? Hii Gwanzu. Unaona? Udogo toka nimeanza kukaa naye, tulipoanza kuwa na mafanikio kwa SFN, kuna watu wakawa wanamvuta masikio. Unajua huyu anakunyonya, huyu amefanya vitu vingi, huyu nini, huyu nini. Ya dogo subira tu. Unaona? Hawa lengo lao ni nini hawa? Hivi mimi nikitoka hawa watanisaidia hawa? Hivyo. Sasa hata hapo WCB kuna mtu alikuwepo akaamua kufanya maisha yake, lakini sasa hatujui yuko wapi. Unaona? Na walioendelea kuwa na subira pale tunawasikia kila siku. Umeelewa eh? Kwa hiyo hivyo yani.
Kwa hiyo Konde Boy na Rich Mavoko ndio watu ambao unawazungumzia hapa.
Konde Boy anajulikana yuko wapi? Unaona? Konde Boy
Kuna kitu ambacho nimekisikia juzi kwamba wanasema eti Rich Mavoko amekuwa fundi gereji, maisha amemchapa. Ndio kitu ambacho nataka kukiongelea hapa.
Hatupendi iwe hivyo. Tulipenda ukutokaji wake ufanane na huyo Makonde ambaye ameimba nyimbo za watu. Kwa sababu hata ukisikiza nyimbo zake amejitahidi, yani kuna yani unajua yani Simba yani Mungu wa ajabu, kwa sababu yeye yuko mmoja. Unaona? Na ana karedio kake kamoja. Unaona? Lakini unaweza kukuta kwamba kuna lundo la maredio. Unaona? Yanamwata kie. Unaona? Yanampromo huyo Harmonize. Unaona? Okay, afanye vizuri. Unaona? Sisi tunamwambia afanye vizuri kwa sababu ndio tunavyotaka. Narudia tena kwamba sisi tunataka muziki wetu ukue. Unaona? Huu ushindani sio ushindani ambao hauna maana, huo ushindani wa kibiashara. Unaona? Huyu ananunua hoteli, wawekeze wenyewe Tanzania, yani wao wenyewe washindane katika kuwekeza hapa. Kama Diamond amenunua hoteli, maana yake anatoa ajira. Unaona? Harmonize asinunue tu gari akatembea nalo mwenyewe. Unaona? Afanye kitu kingine kikubwa ambacho yeye atapata ajira, atapata pesa na ataajiri watu. Unaona? Vitu kama hivyo. Na mtu mwingine sio wao tu wawili au watatu, watu wengine tusimwangalie Diamond kama mtu ambaye labda adui wa watu. Unaona? Tumwangalie Diamond kama mfano.
Bwana bro, asante sana. Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ ni mmoja kati ya mashabiki ambao wanazungumza vitu vingi sana kuhusu Konde Boy, Diamond Platnumz. Sasa kitu kikubwa ni kwamba endelea kukaa ndani ya Top Level TZ ili mradi Uweze kupata vitu vingi sana ambavyo vinahusu entertainment Bongo Tanzania, East Africa na Afrika nzima, ambavyo kila siku ambavyo vinakuwa vinatokea. Hasa ili mradi utishe zaidi, bonyeza alama ya subscribe, kisha acha comment yako, kisha kaa kidogo, bonyeza alama ya kengele ili mradi tuweze kwenda sawa kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali natilika kwenye mic za Top Level TZ kama hivi. Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Veri everybody. Is Mr. Pimbi right here. And you keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.